Kwanza ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia asubuhi ya leo kufika na kukabidhiana vifaa hivi ambavyo tumetoa kwa ajili ya vijana wetu ndani ya halmashauri yetu. La muhimu zaidi la kwanza ambalo nataka nizungumze ni kwanza kutoa salamu zangu za shukrani kubwa sana kwa hasa kwa mkurugenzi, lakini pili na sio pili kwa muhimu, lakini kwa mwenyekiti wangu wa halmashauri na madiwani wenzangu kwa jinsi ambavyo tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ndani ya Chalinze. Mambo ni mengi sana yanayofanyika, lakini hii ni sehemu ya kielelezo cha kwamba tumeendelea kuchambua na kuendelea kutekeleza ilani ambayo inatoa maelekezo juu ya nini ambacho sisi viongozi tuliochaguliwa kwenda kuongoza maendeleo ya watu tunapaswa kufanya. Kwetu sisi Chalinze ni tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri mimi na madiwani wenzangu, lakini pia na watendaji wetu na halmashauri kimkakati zaidi, kwa maana mambo yako mengi ya kufanya, lakini yapi yawe kipaumbele na yapi yawe ya msingi zaidi, hili ndio ambalo sisi tunatuongoza kwetu kufanya kazi. Lakini pamoja na hilo pia, haya mnaona hapa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo pia ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan juu ya nini ambacho angependa kukiona katika Tanzania yake. Mnaweza kuwa mashuhuda wenzangu na waandishi wa habari, hata jana kwenye usomaji wa taarifa ile au bajeti ya serikali kuu, Mheshimiwa Waziri alieleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais juu ya mkakati wake mzuri kwanza wa kupunguza bei ya vifaa hivi, kwa sababu sasa hivi ukiagiza pikipiki toka nje bei iko juu sana, lakini ukichukua pikipiki ambazo zinatengenezwa hapa hapa maana bei iko chini. Lakini pia umeona kwamba hata pia katika kutambua kwamba changamoto ziko nyingi, pia hata faini pia nazo zimeshushwa juu ya vijana ili waweze kupata kujiajiri. Lakini hii nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kutupunguzia faini sio maana yake sasa vijana ndio tukafanye makosa ambayo mengine hayavumiliki. Hapana. Niwaombe sana vijana wenzangu kwamba hizi pikipiki na Mheshimiwa Rais nia yake nzuri ni kutufanya sisi tuweze kupata pesa na kubadilisha taswira za maisha yetu.
Ila sisi tumekuja kwa mfano kidogo wa kipekee kwamba mkopo wetu wa mkakati kwamba vijana sasa baada ya kuwapa pesa tunawapa vitendea kazi. Na si kwamba tunavyowapa hawa waende huko wakaviharibu, hapana, kwamba zile kadi zenyewe original tunazo sisi huko. Kwa hiyo tunahamasisha pia na halmashauri nyingine waone haya tunayofanya sisi Chalinze.
Tunaitoa, tuna makundi matatu, kwa maana kuna kundi la kina mama wanawake, kwa maana alafu kuna kundi la vijana na kuna kundi la walemavu. Kwenye hizi item mbili, kwa maana kundi la wanawake na vijana, tumefanikiwa kidogo. Tuna tatizo kwenye kundi la walemavu, lakini serikali waliliona kwa maana kwamba katika kundi la walemavu inatakiwa wale huko nyuma walemavu wanatakiwa wasi chini watano ndio wanaweza kupata mkopo, lakini kwa sababu imebadilika ile sheria, wanakwenda mmoja. Tumejitahidi sana, nafikiri tumepata vikundi kama vinane ambao vinaingia kamati ya fedha ya kesho kutwa, ili tuweze lile kundi la tatu la maana la walemavu nao at least uweze kupata mikopo. Kwa tuna tatizo hilo, unaweza kukuta mlemavu yuko peke yake, lakini anashindwa kupata mkopo kwa sababu alikuwa yuko mwenyewe. Lakini serikali imebadilisha mfumo, kasema ile ulifahamu kwamba usione humu kwamba mikopo imetoka mingi sana, lakini kundi la walemavu limesahaulika.
Vijana wenzangu, tumepata rais ambaye anatupenda, anatupenda sana, anatupenda vijana, lakini pia anatupenda vijana ambao wanatamani kukua. Na katika kuonyesha mapenzi yake hayo ameonyesha kwenye bajeti vitu vingi ambavyo vijana sisi tunahitaji ili viweze kutunyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais amevishusha bei, ameviweka vizuri. Sasa hapa mimi sikusudii kuzungumzia kwamba mambo mengine, maana kuna bia nazo zimeshushwa bei. Sio mkanywe bia huko mje mpinduke na mpasuke vichwa kwa pikipiki zetu. Hapana. Nazungumzia vitu vya maendeleo ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi. Kwa mfano, ukifanya biashara mtapata pesa. Mabati yameshuka bei. Kwa hiyo maana yake sasa zile nyumba zetu zilizokaa na nyasi zikatolewe, kwa sababu Chalinze ya sasa lazima ifanane na jengo la halmashauri ambayo inatoa mikopo hii, au sio? Sasa tutafute pesa, tujenge uchumi wetu, tukanunue mabati, tubadilishe maisha yetu. Simenti imeshuka bei nayo pia. Maana yake ni kwamba sasa pia nako tukatoe nyumba zetu zile za tope, tuweke nyumba za tofali.
Naitwa Yusufu Hassan Waligani. Changamoto kama nilivyotanguliza kusema za kuchelewa kupata mkopo watu wa halmashauri ya Chalinze. Sisi kama kikundi cha wazalendo vijana Pikipiki japokuwa ni nyingi, lakini utendaji wa kazi, kwa maana tutazidisha ufanyaji wa kazi ili kudhibiti hizi changamoto ambazo zinatukabili mbele yetu.
Ni hali kupitia changamoto za kupata mkopo huu, napenda pia kushirikisha vijana wenzangu waje kujikwamua kuondokana na umaskini. Sawa, kwa sababu mkopo huu tunaopewa tunapewa na halmashauri, mkopo usiokuwa na riba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.